Katika maisha yako,
Ndio.
kwenye vitu unaoambiwa unawahi kuvifanyia uchunguzi au ukiambiwa na unafuata? Yaani kwa mfano mtu kwa kueleza kitu, unapata nafasi ya kufanya uchunguzi wa kile kitu ulichoambiwa au tu unafuata kile alichokuambia yule mtu?
Huwa nafanya uchunguzi.
Unafanya uchunguzi. Una hakika?
Sio kwa asilimia kubwa, ni kwa asilimia.
Hebu tazama kipimo chako.
Naam.
Simama utazame kipimo chako. Huyu mtu anaitwa positive au negative?
Namna kitu.
Swali nilokuuliza, huyu mtu anaitwa positive au negative?
Positive.
Positive. Una wasiwasi wa nini bwana? Labda nikuulize, huyu mtu ana mistari miwili, mstari mmoja?
Mstari mmoja. Mmoja, lakini mwingine unaonekana kwa mbali sana.
Aya, kaa hapo. Mimi nafikiri tatizo liko kwa wagonjwa wenyewe. Wakati mwingine unaweza kuwalaumu madaktari, wakati mwingine wanakuwa sawa, wakati mwingine sio sawa. Mimi nahisi tatizo liko kwa wagonjwa. Wagonjwa wanaishi kwa hofu na wanaishi kwa miongozo ya watu, hawafanyi uchunguzi wa kina. Vipimo sasa hivi vimeshafika aina 20 ya vipimo. Kuna vipimo sitaji jina lake, ukiwa una meza ARV ina react.
Sasa.
Kuna vipimo ukimeza ARV havireact.
Ndio.
Maana nimekuuliza, wewe unafanya utafiti wa kile ulichoambiwa au unachoambiwa unafuata?
Kwa hiyo dokta huwa anafuata kwa staili hiyo, huwa anafuata.
Sasa kuna vipimo ukipima kama hii hicho ulichonionyesha na kuna vingine kijana kanionyesha vinauzwa 2000, 3000. Ukiwa unatumia ARV lazima itareact. Na huu unaonekana hapa ni uchafu tu wa hizo dawa unazokula. Ndio maana unakuta kuna dawa unameza.
Ndio, alikuwa na meza hizo dawa hizo. Na kuna vipimo hivi ambavyo vipimo.
Sasa hivyo ukiwa unameza ARV lazima vireact.
Ndio.
Sasa utajipa pressure ambayo huna na utazidi kujiumiza tu. Ni vizuri ukajitahidi kufanya uchunguzi wa kipimo ili uondokane na hofu. Kwa ushauri wangu ni huo. Hapa ni kuiflash tu damu, hakuna ugonjwa hapa bwana.
Sawa.
Kwa hiyo